Huenda akawa ni Suzi, maana Sandra hayupo tena. Huenda Suzi bado jini halijamtoka. Suzi, kama umemuua wewe, siwezi kukusamehe maisha yangu yote.
Leo movie yetu inaanza tukiwa hapa, tunamkuta jamaa akiwa anakimbia na hatujui anakimbia nini, lakini alikuwa ni mtu mwenye spidi na anaikimbia sana, na alikuwa anapumua kwa kasi, hakijulikani kitu ambacho anakikimbia. Basi akawa ameongeza mwendo na spidi ili tu kitu ambacho kinaweza kumkimbiza kisiweze kumkaribia wala kumkamata. Huyu jamaa inaonekana kuna kitu ambacho kinamtisha na kumuogopesha, na ndio maana anaweza kukimbia kwa spidi ya aina hii. Basi akawa anaongeza spidi, lakini alipokuwa anazidi kukimbia, amefika mbele, akatokea mtu mbele yake, na alipotokea akaweza kumpushi na kumsukuma. Alipomsukuma jamaa akaanza kuogopa na kutetemeka, akadondoka chini. Alisukumwa kwa pushi na akarushwa mbali sana. Alipodondoka akawa amelala na akazimia, kisha akaoza hapo hapo. Basi yule mtu alikuwa anajishika ndevu kisha akapotea. Je, huyu ni nani? Tutakuja kumjua soon as possible. Basi leo tukija upande wa huku sasa, tunawakuta togo zetu wawili. Hapa alikuwa Maalim Juma na alikuwa na ndugu yake Kipala. Walikuwa wanaongea huku akisema Kipala toka jana hajatoka ndani, na hii inaonyesha Kipala hayuko sawa. Basi bwana Shehe Maalim akasemaje? Akamwambia jamaa kwamba Kipala ameweza kunogewa na mapenzi na toka akutane na Sandra akatuimbia sana taarabu. Kipala amezama kwenye mapenzi ya Sandra na sasa hajitambui. Sijui Sandra amempa nini au alimpitisha njia tofauti. Basi jamaa akaaga na kisha akasema anaenda kumwamsha Kipala, na Maalim akasema ngoja niende mtaani kidogo na mishe ya kumalizia. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta Suzi alikuwa ametoka ndani, kisha akamwita Winnie na kuweza kumwambia, Winnie, samahani rafiki yangu. Winnie akasimama na kumwambia, niambie. Suzi akamwambia, naomba unisindikize nyumbani nikapaone. Winnie akamwambia sawa, usijali. Basi ngoja ikiwezekana niingie ndani nikabadilishe nguo alafu twende, si unajua hizo nguo nilizovaa hazina stara. Basi Winnie akaingia zake ndani na wakaondoka zao hao. Nikukumbushe kama hujasubscribe, tunaomba support yako kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Basi hapa leo tukija tunawakuta wapenzi wawili walikuwa wamekumbatiana, na kisha huyu bibi anamwambia mpenzi wake kwamba baby, nataka unipeleke bichi, birthday yangu imekaribia, na pia kuna kitu ambacho nataka unifanyie tukienda bichi. Jamaa akamwambia usijali mpenzi wangu, ongea chochote unachokitaka, mimi nitakufanyia. Bibi akamwambia he, alafu nimekumbuka kuna nguo nzuri nilitamani ukaninunulie. Jamaa akamwambia ikifika mwisho wa mwezi nitakwenda kukununulia. Mara ghafla kuna mtu akatokea. Sasa huyu ni jini. Jini huyu ni nani? Tutakuja kumjua hivi karibuni. Basi alipotokea akamkamata yule bibie, na jamaa akaona hapa sio muda wa kulaza damu, na yale mapenzi yote aliyokuwa nayo yakawa yameishia hapo na kutoweka. Akaona bora aweze kuchalaza zake mbio na kumwacha bibie. Basi bibie alikuwa amenyongwa mpaka kufa, na jamaa akawa anaendelea kukimbia. Basi alipokimbia kwa muda mrefu, huyu jini akawa ametokea kwa mbele yake na kujificha pembeni ya ukuta. Jamaa ile anatokea tu akakutana na moja kubwa nyeusi chali. Alipokutana nayo akarushwa mpaka chini. Basi alipodondoka chini, huyu jini akawa amemnyonga na kumkaba, akawa ananyonya nguvu zake. Huyu ni nani?
Tutakuja kumjua. Je, ni yule jini ambaye aliweza kumuingia Suzi au ni mwingine? Basi tunaendelea. Tukija huku sasa tunamkuta Suzi na Winnie tayari walikuwa wameshafika nyumbani kwa kina Suzi. Hapa walipofika, Suzi akamuuliza, hivi kweli sijawahi kufika kabisa hapa? Winnie akamwambia ndiyo. Na Suzi akamuuliza tena Winnie, akamwambia, unataka kuniambia kwenye msiba wa mama yangu sikutoa hata chozi? Winnie akamwambia ndiyo, hukulia, lakini haukuwa wewe na hazikuwa akili zako. Basi Suzi pale pale akaanza kukumbuka vitu ambavyo alikuwa anavifanya alipokuwa na mama yake. Hapa kuna kitu walikuwa wanaongea kuhusu Kipala kama tunakumbuka. Wote wanaoifuatilia hii movie kipande hiki wanakijua vizuri. Basi hapa sasa Suzi alipomaliza kukumbuka akamwambia, kwa hiyo hata sikusikitika na kwenye msiba wa mamangu sijaja. Da, roho inaniuma sana. Shoga yangu, naomba unisindikize kwenye kaburi la mama yangu. Winnie akamwambia sawa, hamna shida. Suzi akamwambia basi ngoja nikabadilishe nguo halafu nipeleke. Suzi akaingia moja kwa moja mpaka ndani, akaenda kubadilisha nguo na kisha wakatoka kuelekea kwenye kaburi la mama yake. Tunaomba sapoti na upendo kwa kusubscribe, asante. Basi huku leo tukija sasa, Maalim amekuja kuongea na madalali. Hapa alikuwa anajitambulisha na kuwaambia kwamba nyumba iko freshi kabisa. Nyumba ni nyumba kubwa na ni nyumba ya kisasa. Nyumba ina kila kitu, yaani ina majakuzi na ukienda kuoga maji yanafunguka yenyewe na yanakuogesha, sabuni yanakupaka yenyewe. Nyumba imekamilika, ina kila kitu, yaani nyumba iko fulu. Basi jamaa akaongea na tajiri kisha akamwambia kuna nyumba tunakwenda kuiangalia, tutakupigia. Basi wakanyanyuka na kuondoka, mwisho kuelekea kwenye nyumba. Wakaingia mpaka ndani. Walipoingia ndani, Mwalimu akaanza kuwaonyesha, mmeona nyumba ndo hii, nyumba ya kisasa, nyumba kali. Madalali wakasema ni kweli nyumba kali sana, na bosi wetu ataipenda, atatoa pesa nzuri sana. Mara Kipala akafika akatokea na kuanza kuwaangalia huku akiwauliza, kuna tatizo gani katika nyumba yangu? Jamaa akawaambia hamna shida wala hata usijali. Mwalimu akaanza kujitetea huku akimsogelea Kipala na kumwambia, kaka tulia, nakuja tuongee, wala hata usijali. Basi huyo taratibu akamsogelea na ndugu yake Kipala alikuwa ameshafika. Alipofika akawaambia, hawa bosi wao inaonekana ana hela sana, hawa madalali wanafanya kazi nzuri sana. Hapa tukiwaambia hata milioni 200 wanaweza wakatugea na ikawa fresh tu, kila mtu anapiga kibunda chake anasepa. Kipala akaambia hii nyumba haiuzwi, na akawaambia madalali, hii nyumba haiuzwi, nyumba ni yangu, hakuna mtu mwingine anayemiliki. Basi jamaa na yeye ndugu yake Kipala akamwambia, waambie hao madalali wako nyumba haiuzwi, na wewe ukiendelea kuzingua tutakuchapa. Jamaa akaambia sawa, subirini Sandra aipoteze, kwa maana hatujui hata hii nyumba aliijengaje. Madalali wakaondoka na wao wakaingia ndani. Basi huku sasa Winnie leo na mwenzake Suzi walikuwa tayari wameshafika katika kaburi la mama yake na Suzi, ambaye Bi Migomba alikuwa amefika kwenye kaburi la mama yake akiwa mwenye huzuni na ni mtu ambaye anasikitika sana, kwa nini hakuweza kuja kumzika mama yake. Basi alipofika akaliangalia kaburi kwa huruma na kuweza kutia simanzi nzito, kisha akaanza kulia katika kaburi la mama yake huku akipiga mayowe na kusema, mama yangu umeniacha, mama umeniacha, nitabaki na nani mimi? Alilia sana. Alipokuwa anaendelea kulia, Winnie akambembeleza na kumwambia, jamani Suzi, hii yote ni mipango ya Mungu, wala hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa rafiki yangu. Naomba unyamaze kulia, mama tayari ameshapumzika, tumwache apumzike, usilie sana. Suzi hakutaka kusikia wala hakutaka kuelewa, akawa anaendelea kuangusha kilio na machozi mazito yaliyoendelea kumtoka. Basi alipomaliza kulia, wakanyanyuka na kusepa.
Tukija upande wa pili sasa, upande wa Kipala na ndugu zake. Hapa jamaa alikuwa amepika ugali na akawa anakula peke yake. Kipala na mwenzake wakaanza kumuuliza, vipi, mbona unakula peke yako? Kwa nini? Akaambia, kwa hiyo nyinyi mmeshanigeuza mimi mke wenu, niwe nawapikia na kuwaoshea vyombo na wafanyia kila kitu. Basi ndugu yake Kipala akamwambia, huyu jamaa ameshasahau kama yeye ni houseboy, kwa hiyo hapa anajichanganya tu. Kipala akamwambia, basi we kula huu ugali, ukimaliza naomba usepe, ukabebe kilicho chako uondoke. Jamaa akamwambia hapana, asiondoke, tubaki naye. Maalimu akawa ameponea hapo. Basi Suzi na rafiki yake walikuwa tayari wamesharudi nyumbani, na alipofika hapa Suzi akamwambia, mimi nataka nibaki na nikae hapa nyumbani kwetu, sitaenda popote. Winnie akamwambia, una uhakika unaweza kukaa peke yako hapa? Suzi akasema ndio, nitakaa hapa, ni nyumbani kwetu, siwezi kukaa nyumbani kwako na nitakaa kwako mpaka lini? Basi Winnie akaondoka zake. Tukija upande wa pili huku sasa, leo kuna mtu alikuwa anapita, mara akaanza kusikia kizunguzungu, mwisho akadondoka chini, na yule jini akatokea akamnyonya damu kisha akamuua. Huyu ni nani? Tutakuja kumjua hivi karibuni. Je, na kwa nini ameweza kuuliwa? Basi baada ya jamaa kuuliwa na jini kupotea, akawa anapita mshikaji akamuona. Alipomuona akamsogelea, kisha akaenda kumpima mapigo ya moyo, akakuta ya dundi. Akasogeza mkono puani, akakuta patupu. Jamaa alikuwa hapumui tena na inaonekana tayari ameshakata moto. Basi mshikaji akaendelea kuchunguza chunguza, akaona hapa nisipoteze muda, ni muda tu mimi wa kuchanja mbio na kuondoka. Akasepa moja kwa moja kwa spidi mbio mpaka nyumbani kwa kina Winnie. Alipofika tu akamkuta Winnie na ndugu yake. Tayari Winnie alikuwa amesharudi nyumbani, na jamaa akaambia, Winnie, Winnie, kuna mtu kule amekufa. Winnie akamuuliza, ni nani huyo? Na huyu dada akamwambia, ni nani tena? Akamwambia ni yule jamaa aliyekuja na huyu dada ameshakufa. Basi Winnie na ndugu yake wakawa wamechanganyikiwa na kupata kiwewe kizito ambacho hakiwezi kusemwa. Wakanyanyuka kwa spidi bila kuangalia chochote, mbio kuelekea kule ambako kumuona huyo mtu aliyekufa. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta Kipala na ndugu zake walikuwa wametoka nyumbani na kwenda kutembea. Alipofika hapa, basi maalimu akawaambia, bana, tunaendaje kuangalia mpira huko wakati nyumbani TV ipo? Kipala akamwambia, yani raha ya mpira lazima uende kwenye makelele, lazima usikie huyu anayeongea na huyu anayeongea, ndo raha. Basi wakiwa wanaendelea kutembea huku, wakafika sehemu akamkuta Winnie na ndugu zake wakiwa wanalia, lakini Shehe Juma alikuwa tayari anajificha ficha ili tu asionekane, kwa sababu yeye anaonekana tayari ameshaharibu utaratibu kwa kuwadanganya hawa na kuwalia pesa zake. Basi Winnie na ndugu yake wakawa wanaendelea kulia huku wakitaja jina la jamaa. Basi Bonge ndugu yake Kipala akamuuliza mshikaji, ni nini? Jamaa akajibu, hata mimi sijui, tumemkuta tu amekufa. Basi wakaubeba ule mwili na kurudi nao nyumbani. Kufika nyumbani wakaanzisha msiba na watu wakaanza kusogea mmoja mmoja katika msiba. Walikuwa wamekaa huku wakijadili na kilio kikawa kinaendelea. Basi baada ya kulia kwa muda mrefu, ndugu yake na Winnie akawa anasema, hii sio sawa, haiwezekani, huyu itakuwa kuna kitu kimemuua na huyu itakuwa ni jini. Jini gani ambaye ameweza kumuua? Itakuwa tu ni Suzi, jini litakuwa halijamtoka vizuri. Basi Winnie aliposikia ni Suzi, jini halijamtoka vizuri, akasema, Suzi, kama kweli ni wewe umemuua, basi sitakusamehe maisha yangu yote. Akanyanyuka na kutaka kumfata Suzi. Basi watu wakamshikilia na kumkumbatia ili asiende. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Je, unahisi nini kinakwenda kutokea? Sandra atarudi kuja kuwasaidia? Unahisi yule jini ni nani? Yule jini ni ndugu yake na yule jini ambaye aliweza kumuingia Suzi, ni kaka yake. Sasa amekuja huku Anaua watu ili aweze kupata nguvu ya kuweza kupambana. Lakini Sandra tayari amesharudi katika utawala wake. Je, atarudi tena? Tukutane katika episodi inayofuata. Usiache kubonyeza alama ya kengele na neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Asante, tunaomba sana sapoti yako.